Refresh.
Tukirudi upande wa walimwengu, leo wapo na Mwijaku. Kitendo cha Mwijaku kupata deal ya kampuni ya kubashiri inayomilikiwa na Diamond Platnumz, na we all know kwamba Mwijaku ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimshambulia vikali msanii Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii, na leo eti amepata dili ya kuwa influencer. So hii walimwengu wameipokeaje? Na je, ni unafiki au ndo uchawa unaendelea? Sasa itakuwaje? Tuwasikilize walimwengu.
Sisi ndo tunakuwa na mtazamo tofauti, lakini in fact ni kwamba hakuna mtu ambaye amuelewi Diamond.
Wasanii kuwa wanaweza wakachonganisha wananchi kuwa hawaelewani, kumbe wanaelewana. Ila kwa sisi wananchi hatujielewi muda mwingine, kuwa tunaona wanagombanina, saa nyingine ni wapo pande zote mbili ni wasanii.
Huu ni uchawi wa kiasi cha juu zaidi eh?
Mwichawa. Ni uchawi ya kiasi cha juu.
Kwa kweli ataonekana ni mnafiki, lakini sasa inategemeana na wao watakavyomchukua, jinsi kwa walivyoenda kuongea nao na huku, inategemeana na kila mtu.
Kwa mfano kama juzi mimi mwenyewe nimemuona yupo kwenye Wasafi Bet, kitu ambacho hata mimi mwenyewe kwanza nimekifurahia, umeona.
Ni ndugu, in short ni kazi. Kwa hiyo achagui pande hii labda Harmonize, huyu ni Diamond, hiyo haieleweki.
Ni mchawi.
Mwijaku mchawi kabisa.
Mchawi.
Kwa upande wangu unaona kabisa kwamba Mwijaku sijui nani machawachawa wengine ambao wanashabikia timu tofauti tofauti, sio kwamba wamuelewi Diamond.
Wewe unavyoona mpaka sasa hivi Tanzania kuna utimu kweli? Kama unamuona chawa mmoja anaweza akawa huku akawa huku, kesho akawa blue, kesho kutwa akawa mwekundu.
Hamna utimu. Basi ni kutokana tu na mtu labda anapenda kuwa huku kutokana na kitu fulani, mara kesho atahamia huku, yani hakuna utimu.
Mtu anaona kama amehangaika na wewe, sasa inabidi sehemu inataka kushindikana, unazidi kusonga mbele, anakuja tena kukukuta kutafuta njia zako, imekuwaje, mbona namshindwa?
Mjomba vipi, mbona umeshika kiuno alafu unaangalia kule? Wewe salama lakini? Hataki kuongea, mimi acha niongee. Esma Dangote kwa vitambaa vikali kuanzia mita 1 mpaka mita 50, wewe tu fanya maamuzi yako sasa hivi. Davis Sportwear, cheki dundo chini, cheki inavyopendeza. Msimu huu wa sikukuu Kariakoo pale. Nenda katembelee kwenye maduka. Na sasa wana ofa. Mimi wa kuitwa Due Santana, Instagram unaweza ukanifollow, lakini pia ukumbuke tu Mwijaku leo ametufanya sisi tunazungumza na walimwengu.
Refresh.